Kweli sisi tumehuzunika sana. Hapa nilipo mimi ndo nimebaki kama nilivyo hivi. Hapa sina daftari, sina chochote, full uniform zote zimechomwa moto mle, zimeungua. Hapa nilipo nimesubiri labda kumpigia mzazi kuona kama atanisaidia kivingine.
Mimi niliathirika, yani hapa hivi ndo nilivyo, sina chochote, sina daftari, siwezi kujisomea sasa hivi. Alafu mtihani wa mwaka unakaribia.
Ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Mugeza iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wakieleza namna walivyoathiriwa baada ya bweni lao kuteketea kwa moto, huku mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima akitoa ufafanuzi wa hatua zitakazochukuliwa baada ya tukio hilo.
Jina naitwa Jones Julius, nasoma kidato cha 4. Kipindi janga hili linatokea la moto shuleni kwetu, sisi tulikuwa tumeingia darasani muda wa saa 2. Sasa hivi tumeingia darasani hivi ndio mlinzi akaja akafunga madomu, tukahakikisha kabisa hakuna mtu aliyobaki domu. Sasa tukaingia darasani kujisomea. Sasa mida ya saa 3 humo, saa 3 kasoro ndio tupo darasani, mwanafunzi mmoja akachungulia dirishani akasema mbona domu kuna moto? Ndio sasa tukashtuka tukaanza kusema moto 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 moto, ndio wanakijiji wote wa huko Burugu wakaja kuanza kuzima moto, tukachukua ndoo tukaingia bombani, ndio hapo walimu wakaja na majembe tunakata na nili, tuanza kuchimba chimba mchanga tunamwaga ndani ya domu, tukafungua madirisha tukapasua, ndio tukawa tunajaribu kudhibiti moto hapo, ndio wakapigia zima moto, ndio wakaja kusaidia. Kiukweli sisi tumehuzunika sana. Hapa nilipo mimi ndo nimebaki kama nilivyo hivi. Hapa sina daftari, sina chochote, full uniform zote zimechomwa moto mle, zimeungua. Hapa nilipo nimesubiri labda kumpigia mzazi kuona kama atanisaidia kivingine.
Kipindi janga la moto linatokea, sisi tulikuwepo darasani tunajisomea kama mida ya saa 2, mlinzi alifunga domu na kuhakikisha kila mtu ameenda darasani. Baadaye mwanafunzi mmoja akatuonyesha kwamba kuna moto unawaka huku domu. Sote tukaenda kukimbia, walimu wote wakafika kwa wakati, wakatuzuia wengine tusiende kuzuia, tukaanza kuchimba mchanga tunarusha, lakini moto ukawa mkubwa, tukashindwa hadi kudhibiti. Walimu wakaturudisha madarasani, wakapigia zimamoto, wakaja wakazima moto. Mimi niliathirika, yani hapa hivi ndo nilivyo, sina chochote, sina daftari, siwezi kujisomea sasa hivi. Alafu mtihani wa mwaka unakaribia.
Kwanza jana usiku tulipokea taarifa hii mishale ya saa 2 na kuendelea. Afisa elimu sekondari alinipigia simu kunieleza shida iliyotokea. Basi kwa haraka hatua tulioichukua ni kuwapigia wenzetu wa zimamoto na uokoaji kuja kuzima moto huo, tukiendelea kutafuta chanzo ni nini. Kwa tunafanikiwa tulizima moto ule usiku, lakini bahati mbaya ulikuwa tayari umeshaunguza maeneo yote haya. Lakini tunashukuru katika maana ya wanafunzi waliokuwepo wote 58 walikuwa madarasani, hatukupata madhara ya mtoto wote kuungua moto au kupata mishtuko. Lakini kama serikali pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaituliza hiyo hali. Sasa kama serikali limeshatokea hili tumelipokea, na nimeendelea kumwagiza mkurugenzi wa manispaa yetu ya Bukoba hebu afanye tathmini ya jambo hili, lakini kwa haraka kuanzia leo pia tuone namna gani watoto watapata huduma, kwa sababu wamepoteza kila kitu hapa, nguo zao, madaftari, baadhi yalikuwa maofisini, lakini hata vitabu vilivyokuwepo hapa na vitu vyote vilivyokuwepo vimeteketea. Kwa sababu tunashukuru watoto hawakuwa ndani, au wangekuwa hata karibu basi wangeona moto mwanzoni, wangeweza kuokoa vitu baadhi. Walikuwa madarasani usiku na mpaka kuja kuona moto ni baada ya kuwa moto sasa umeshakolea. Kwa hiyo tunatoa pole sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatoa pole sana kwa hili lililotokea, tulipokee. Manispaa itaendelea kufanya utaratibu kuchukua hatua za haraka kuendelea kukabiliana na hili.